Katika maisha yangu nilipoteza kazi kwa sababu niliambiwa nichague baina ya Raila na kazi. Nikachagua Raila, na baada ya wiki 2 nikapokea simu kutoka kwa baba Raila Amolo Odinga. Akaniambia, msichana wangu kutoka Kwale, nasikia umepoteza kazi kwa sababu umechagua mimi dhidi ya kazi. Ninakuita Nairobi uje ufanye kazi katika ofisi yangu ya kitaifa ya siasa pale Lavington. Mama, nimehudumia Raila miaka yangu yote. Nitamuombea Raila miaka yangu yote. Nitakuwa loyal kwa chama cha ODM maisha yangu yote, na nitakuwa loyal kwako mama na kwa system ya chama, kwa sababu nimefundishwa utu kupitia Raila Amolo Odinga. Rest in peace baba, we love you. Kifo hakitatutenganisha na wewe. Tutaomboleza miaka 10, miaka 30, lakini legacy yako itaishi ndani yetu, maana umetujenga. Asante.
Mama, mimi nina kitu nataka kuongea na naomba mnisikie vizuri sana. Mimi nimesimama hapa mbele Issa Juma Boy. Kama si baba yangu, baba yangu mwenyewe mzazi alisomeshwa na Jaramogi Odinga Odinga German. My father alisoma na marehemu nani Raila na Oburu Jerumani, na alipelekwa na mzee Bambaulo, alimshika Bambaulo akampeleka babangu kwa mzee Jaramogi, akamwambia msomeshe Juma Boy. Leo kama si Jaramogi babangu asingekuwa mbunge, kama si Jaramogi ndugu yangu mkubwa Boy Juma Boy asingekuwa mbunge na senator. Mimi nimesimama, nimechaguliwa mara mbili na ODM kama na Mungu na baba Raila. Mama, mimi nasema na kwa niaba ya familia ya Juma Boy, kwa niaba ya mama yangu ambaye mama alikuwa karibu sana na baba, tunasema pole sana mama, pole sana na watu wote wa nchi tukufu wa Kenya. Mwisho nikimalizia, ndugu yangu Junior, fuata nyao za baba, usirudi nyuma Junior. Junior, sisi tuko nyuma na wewe, kama ni kiti wataka, hata kama ni seneta Kwale, njoo nitakuja kupa mimi Issa Boy kwa njia. Junior, nakwambia mimi kama ndugu yako, sasa ni wakati wa kusimama imara, ulinde baba kama vile baba alivyokuwa. Junior, usiogope, sisi tuko nyuma kakaangu, nakwambia kabisa. Waswahili kule Vanga, kuna mji wa Vanga wanasema mwana wa Simba ni mwana wa Simba ni. Kwa haya machache mama, mimi sitakusema mengi. Delegation ya Kwale imekuja, umeiona. Sisi tunasema pole mama sana, na wakazi wote wa nchi nzima na watu wa Kisumu, poleni sana mama. Mungu akubariki, uwe na moyo wa imani. Kakaangu Junior, tuko pamoja na familia. Asante sana, Mungu akubariki nyote, asante sana.
Makofi kwa Kwale. Asante sana Governor, Senior Counsel. Continue, sir.
Kwale ni fire ama ni fire? Asante sana hiyo delegation kutoka Kwale, na tunarudisha asante sana. Sasa unajua mama amekaa hapa kwa muda karibu masaa 6 tangu asubuhi, na watu wa Kibra najua mna zawadi na wengine tukitoka hapa tunaenda kuona hizo zawadi, lakini kwa sasa naomba Junior, unasikia vile senator amezungumza. Sasa wakati wako wa kukohoa ni sasa. Hebu kuja Junior. Junior ni fire ama si fire?
Joey. Aya, asanteni. Watu wa Kibra mko? Lindi mko? Woodley mko? Sarang'ombe mko? Waki gani ingine? Makina mko? Karibuni. Daughters of Raila, watu wa Kwale, karibuni sana Opoda. Opoda, nyumba ya dada ya mama na baba huku. Karibuni Bondo. Siku huku, I was not here before because nilikuwa kwa Kang'o ka Jaramogi, huko ndio kwangu nyumbani. Nilikuwa nikileta watu wageni kuwakaribisha nyumbani, mahali baba amelazwa, ndo mfanye your last respects to baba.
Kwangu sina mengi, but ninafurahia sana kuwaona nyinyi wote. I'm very happy that you've all come to condole with Mama, to pray with Mama, and to be here with us all. When we see such a big delegation, we are very happy and we feel stronger. Mama is stronger when she sees all of you who loved Baba, who appreciated Baba, who were family to Baba, even more than myself. And myself, I want to welcome all of you home. Karibuni sana, feel at home. Sina mengi ya kusema, although now I just want to say feel at home. Karibu, karibu Dala. Huku ni nyumba ya baba na mama na ni yenu yote. So karibuni.
Huyo ni Junior, Raila Odinga Junior. Sasa naomba tusimame kidogo tumkaribishe mama, Mama Her Excellency Ida Odinga. Menpeny, aka Menpeny. Mama, karibu, karibu, karibu.
Asanteni sana nyinyi wote ambao mmefika hapa siku ya leo. Nilianza kukaa hapa ilikuwa saa 3 au saa 2, mpaka sasa sijaamuka. Kwa hivyo hiyo ni kuonyesha mapenzi ambaye nyinyi mko naye kwetu, familia ya baba. Nimekaa hapa na nimeona vikundi mbalimbali. Kwanza ilikuwa ile kikundi ambaye kimetoka Migori, wamekuja hapa watu wengi, wengi wao nafikiri wameshaenda, na washukuru sana. Na kikundi kingine ilikuwa ya ICPAK, ile Institute of Certified Accountants, tena nimewashukuru sana. Tumekuwa na kikundi kubwa sana ya Baptist Church katika Kenya nzima, wale watu wa kanisa ya Baptist nimewaona. Nimeona sana watu wengine ambaye si kikundi lakini walikuja kama Bwana Peter Salasya. Ile ombi yako nimesikia. Asante sana umekuja. Anasema nataka msichana kutoka nimchagulie. Hiyo siwezi ku take for granted. Na daughters of Raila mtachunguza sawa sawa, si ndio? Tumekuwa na watu kutoka mbalimbali. Tulikuwa na Kibuye Traders, tumekuwa na Bwana Mwangi wa Iria ambaye alikuwa gavana ya Murang'a, amekuja hapa. Jina lake ni Mwangi wa Iria. Kwa wale ambao wanajua Kikuyu, Iria ni maziwa, si ndio? Na ameleta maziwa, ng'ombe yenyewe ukiona, ukianza kukamua asubuhi, najua watu wa Kibera ni watu watano wajui maneno ya kukamua. Wakianza kukamua asubuhi, utapata madebe mingi ya maziwa. Alafu tumekuwa tena na watu sasa, tumepata watu wa Kwale, na watu mbalimbali, lakini wengi wenu ni wale watu ambaye mimi najua. Hakuna watu ambaye ni wageni hapa kwangu sana ambaye sijui. Kibera ni nyumbani kwetu, bedroom yetu, huko mimi najua. Unajua hata kama baba aliacha kuwa MP wa Kibera, hakuna kitu kinaendelea Kibera ambaye baba hajui, kwa sababu muko na Jekonia hapa. Ha? Ajek, hebu njoo hapa kidogo. Na nama.
Wacha niseme kitu juu ya huyu Ajek. Najua kuna wengine, najua wakina Ochieng wako hapo na wengine. Ajek, kama kuna mtu ambaye baba amefundisha mambo ya dunia, mambo ya kisiasa, ni wewe. Sasa ukirudi tena unasema nifanye nini? Kazi kwako. How to cope with the people of Kibera, Ajek anajua. Sasa kuna mtu yule utakuwa unakuja asubuhi mapema, tunakuja kuuliza maswali. Ile maswali yako ile ulikuwa nauliza umeshapatikana. Umeshapata. Kwa hivyo mimi nafurahi sana. Na ninafurahi na kila mtu ambaye amekuja. Nimesema na asante. Nimesema na asante, narudia tena. Na leo isikuwa mara yenu ya mwisho kuja kwangu. Unajua sasa mama ndiye anabaki. Na mama akitembelewa na watoto anasikia vizuri sana. Kwa hivyo msinitupe, msiniache, mtakuwa mkinitembelea nyumbani au popote nitakapokuwa. Na naomba Mungu awabariki nyinyi. Najua wengi wenu wanatoka mbali, wanaenda mbali, na msafiri salama, na Mungu awabariki. Asanteni.